Ndio mimi nikawa nimekufa kwa sababu ya dhambi na makosa.
That's why I was dead, because of sin and trespasses.
Nilizaliwa na baba na mama wenye kunipenda sana, lakini shetani akanitia chuki,
I was born by my father and my mother, who loved me so much. But the devil got me to hatred,
dharau kwa wazazi.
despise to my parents.
Ni dhambi hiyo.
That is sin.
Nilikuwa mwana wa afya hapo nyuma, afya nzuri sana, lakini nilipoanza uchungu tu na baba na mama
I was so healthy before, very healthy and well. But when I got to bitterness to my parents
na dharau, ni baba gani huyu?
and despise, which type of father is this?
Mbona awe na mali tena twaenda kulima kwa mashamba ya watu ili tupate kalamu?
Why should he have the wealth? Again, we go and work as hirelings, at least we get the pens.
Oh, na Mungu alisema, enyi watoto, heshimu baba na mama.
And God said, you children, honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri duniani ukae siku nyingi.
This is the first commandment of promise, that you may be blessed on earth and live long.
Muheshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and your mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi hii, duniani upate heri,
This is the first commandment with a promise. On earth you may be blessed.
uone kila ufanyalo unafanikiwa,
You see, whatever you do, you prosper.
uone kila unaloliwaza linafanikiwa.
You see, all you think about prospers.
Ujaliwe kufanikiwa kuheshimu baba na mama,
Being able to prosper, honoring your father and your mother.
kama anavyosema katika Waefeso 6:1-3.
As it says in Ephesians 6, 1-3.
Tusomee hapo kwanza,
Read for us first.
Waefeso 6:1-3.
Ephesians 6, 1-3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and that thou mayest live long on the earth.
Enyi watoto, heshimu baba na mama
You children, honor your father and your mother.
duniani hapa, upate heri, ukae siku nyingi.
On earth here, you be well and live long.
Haleluya!
Hallelujah.
Upate heri duniani ukae siku nyingi.
That you may be well on earth and live long.
Si kwamba hutakufa, lakini heri, maisha ya heri.
Not that you won't die, but the blessedness, the blessed life.
Uone kila ufanyalo Mungu yuko pamoja na wewe.
You see, all you do, God is together with you.
Hata una elimu, una degree, umesoma mpaka wapi, lakini uone heri ukiingiapo, uingiapo, dhamiri za watu zinakukubali,
You're educated and highly educated. But whenever you get in, people's mind accept you.
zinakuona huyo anafaa.
They see you worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Inategemea uliishi vipi na baba yako na mama yako, maana hawa ndio wahubiri wa kwanza, na hawa ndio walimu wa kwanza, na hawa ndio malekchara wa kwanza, na hawa ndio madirekta wa kwanza, na hawa ndio personeli wa kwanza, ndio mameneja wa kwanza wa mwanadamu.
It depends on how you live with your father and your mother. Because these are the first ministers. They are the first instructors. And they are the first lecturers. And they are the first directors. And they are the first personnel managers. The first managers to a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba na mama ndiye director wa kwanza wa maisha na ndiye personeli wa kwanza wa mtu.
Your father and your mother, that is the first director, and that's the first personnel manager.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa huyu hukumtambua, hukumuona kitu maishani mwako, na ulilala tumboni mwa mama miezi 9, tena leo uje umuone si kitu,
If you never recognize this person here, you never valued him in your life, and you are carried in your mother's womb for 9 months, again you come and devalue her.
basi nawe kokote uendao katika dunia, hata uwe na elimu ngapi,
That is it. You too, wherever you go in this world, however highly educated you are,
dhamiri za watu zitakuona wewe si kitu.
people's mind and consciousness will devalue you too.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukisema mahali hivi
Where you stand anywhere,
una makaratasi yote ya elimu zote za duniani,
you have all the papers for the knowledge of this world.
lakini hawa wanadamu hawa, vile uliona baba na mama si kitu.
But these human beings, the way you devalued your parents,
Hata ujapowabwagia makaratasi yako ndio hayo kweli,
though you give them your papers, all of them here, but their hearts won't be given to be excited with you.
lakini mioyo yao haitapewa kushangaa na makaratasi yako. Watasema asante, nashukuru sana, we enda, tutakupigia simu.
They'll say, thank you for the papers. We are so grateful. You go, we'll call you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni Mungu mwenyewe anawakataza mioyo yao kukubali wewe.
Because it's God himself denies their hearts to accept you.
Maana yule director wa kwanza ni baba na mama.
Because the first director, your father and your mother,
Mioyo yao haikuwa radhi na wewe kwa mwenendo wako mwana wa kutoheshimu mzazi, wa kutosikia mzazi.
their hearts were not contented with you because of your man of life and not honoring your parent, not hearkening to your parent.
Ndio anasema, enyi watoto, tiini wazazi wenu.
That's why it says, you children, obey your parents.
Baba na mama ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu,
Your father and your mother is the genesis of your life.
ili kokote uendako uone heri maishani mwako.
So that wherever you go, you be blessed in your life.
Kote uendako.
Wherever you go.
Kiingia kwa kuolewa, uone heri.
When you get to marriage, you see the blessedness.
Kiingia kwa biashara, uone heri.
When you get to a business, you see the blessedness.
Kiingia kwa shamba kulima, uone heri.
When you get to the farm tilling, that it may be well with you.
Ndio anasema hapa, muheshimu baba yako na mama yako.
That's why it says, honor your father and your mother.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii